Lakini wewe inachokesha. Inafika point kwa msee. Inafika point mwambie msee mwaga tu tafadhali juu ai nimechoka.
So, wachana na usherati Fatu.
Tulikuwa tunaongelea shot ya kwanza.
Nataka kuuliza wanaume, ile worst performance ya kuzunguka kiwanja round 1, ile worst unasema yenyewe leo hiyo 38 seconds baridi.
Shot ya kwanza Nimekacheza. Nasemanga 13 seconds straight.
Aya, wewe yako ilikuwa ngapi? Ile worst performance.
Ai, kama imeenda sana.
I know you like teasing, I know you like freaking, I know you sound easy.
Nasikia vibaya huko.
Who? I wonder.
Niko na swali. Hiyo story ya ball. Okay, hiyo issue nyinyi mmepitia yenye na ring kwa akili ni ile wimbo ya "Oh, she's sweet but a psycho, a little bit psycho, and now she's screaming, ah, mama mama mama." Anyway, so now what's your take on surrogacy? Umenipenda. Unataka mtoi, tuwe na mtoi. Lakini sitaki kubeba huyu mtoi. So yako na yangu, the eggs zinachukuliwa zinawekwa kwa mwingine.
Kwa nini?
Hiyo ni upuzi.
Mbona?
Kama hutaki enda nitafute mwingine.
Si ni trophy wives.
Hata ati trophy wives.
Unajua wale wives una kina Kardashian, wale you just want to see.
Wale wenye mlikuwa mnasema kina Avril.
Hiyo body na hiyo.
Like
Mwili isitoke.
Si ati mwili haiwezi zaa, but hataki kuzaa ndo asiharibu asiharibu shape.
Kubeba bebe, shape and stuff.
So tunaweka mahali.
Hadi kunyonyesha mtoto hezi.
Utakufa, nyinyi ndio mnakuliwa kwa morgue.
Hadi mtoto hezi nyonyesha.
Ken.
Ai, mi hapana. By the way, unajua kuna dem akikupenda ako very willing, hata ukimwambia unataka watoto 9
Mbona?
Atakupea.
Hapana, hapana.
Ni ukweli.
Ni ukweli.
Kukupenda usiweke roho kwa private part.
Si wewe, najua
Acha nikwambie Lucy. Si wewe sasa ndio tunakuuliza hiyo swali.
Usiweke roho kwa private part. Roho itakupenda. Lakini mimi sitaki kubeba hiyo kitu hapa ama kuzaa. So wacha tu tuweke hizi vitu zetu kwa mtu ya bebe, tulipe huyo mtu.
Juu siku hizi
Sasa hiyo pesa ya kulipa huyo mtu si ndio
Huko unanionanga tu huko. Unajua
Juu hata si hivyo, siku hizi most ladies are opting for that. Juu unapata yes, mwanaume amekupromise kila kitu nini nini, but the minute umepata ball yeye amejitoa. So mbona ustruggle na hii yote? Si mtu mwingine astruggle, wewe utalea huyu mtoto. Juu end goal yako ni nini? Mtoto, si ndio?
Alafu huyo mtoto akipatikana mimi nitaenda naye.
Sasa okay, inalingana kama mnaishi pamoja, yes, tunachukua huyu mtoto.
Alafu
Si mwenye alikuwa ye ni mwili tu inatumika kubeba tu.
Ni kubeba tu.
Mtoto akizaliwa anarudi kwa, anachukuliwa na wazazi sasa.
Akimaliza miezi 9
Hiyo hata culture imekataa.
Mi mtoto wangu.
Mi yangu mi naweza kubali.
Lakini si nini?
Italingana circumstance ni gani. Unajua kuna alafu pia kuna mtu atasema juu ya career yangu mi nafanyanga hivi
Kani medical.
Career, yeah,
tena
Kina Kardashian.
Model ya mi ama
Hata si Kardashians pekee.
Hata tuseme ka
Kina Kardashian tested, achana nao.
Mtu kaa tuseme una
Plus hao huwa wanabeba a few.
Nani? Nani?
No, tuseme tu mtu kama Faith Kipyegon, for example, huyu ni athlete.
Huyu anakimbia.
Anaweza zaa lakini through surrogacy.
Kwanza yako fertile vibaya sana.
Akienda azae.
Au ukisalimia hivi, unaona
Sio alizaa na akakimbia tu the next day.
Ukisalimia amepata
Let me tell you.
Lakini Mtoto anazaliwa akiwa ameenda.
Let me tell you. Ilikuwa imefika place, ilikuwa imefika place nilikuwa national athlete, but nikanyimwa hiyo ticket because sikuwa nimefika place nafaa kufika. Unaona mtu unaona an athlete, mtu yote mwenye ako kwa sport, football kidogo juu ya madawa. Unajua 90% footballers wakitoka kwa football wanaendaga kwa drugs, ama before ingie kwa football anakuwa ametoka kwa drugs and thugs.
Wanakuwa kwa drugs. Oh.
Unaona athlete kama ulikuwa umeniona like was it 5 months ago? 5 months ago ungeniangalia na uniangalie saa hii, mi ni watu wawili different.
Sasa yuko into drugs ama?
So ni kumaanisha saa hii unaugua.
Ama
Zii. As in, unaona like unaona kwa football.
5 months ago ulikuwa unakimbia.
Yeah. Like unaona ukiwa kwa football unaambiagwa don't engage in girls. Si ni footballers bado. Unaambiagwa kwa madem don't.
Kumaliza nguvu.
Unaona ukiwa athlete unaambiwa tafuta hii kitu, chapa daily.
Nyinyi.
Because ina
Inaban
Ugua.
allow, yeah, everything.
Wait, kwani footballer si athlete?
Mama mzazi.
Who is an athlete? Who is an
Actually unaona kama
Mkimbizi,
athlete?
sikiza tu, point ni
refugee.
Nakimbia.
mtu wa riadha ni tofauti na mtu acheza soka for instance.
Yeah.
Actually kama kuna ni Mourinho ama sijui nani alikuwa anasema sijui ni Mourinho ama Pep huyo coach anasemanga tukiwa na game kesho usidoze na mtu leo hata kama ni weekend.
Mourinho
Wanaitangwa camp, wanaingianga camp.
anaingia kambi.
Hiyo siku usilale home.
Usilale home na nini.
Utakula hiyo kitu, just come camp tulia hapo for the 24 hours and then kesho tuende game.
Pia ni kutoa nuksi.
Lakini mi naonanga hii.
Pia ni nuksi na masuara by the way.
Mi naonanga inakuanga belief ya mtu. Kuna mwenye ataamini nikifanya hivi game ya kesho nitakuwa flop.
Lakini kuna mwenyewe haamini hiyo kitu.
Si story na kubelieve. Kwa wanaume si story na kubelieve, nguvu huwa inaisha literally.
Trust me.
Unaona nini? Let me tell you.
Mi sitambui hiyo.
Games, sisi tumeenda games.
Lakini mimi naona wewe nenda the other way round.
Ingia game ya you, okay.
Tuseme nime drain energy yote. Kuna venye mwili lazima ita pick up hiyo nini. Ita pick kwanza energy kwa sababu najua kesho lazima nifanye kazi.
Sure.
So lazima ipick.
Within 24 hours.
Yeah.
No.
Ni brain, ni psychology ya nini ya msee venye amejiwekea.
For a man. For a man, I mean.
Pengine tuseme kaa kesho niko na kazi yenye inahitaji energy mingi sana, kama niko kazi ya mjengo. Alafu ni nini the previous day.
Last night, eh?
Sasa mimi nikiamka asubuhi kuna ile venye nitakuwa nitajua hapa by then nitakuwa weak, lakini sasa nimejiprepare psychologically.
Hii kitu inakuwa mindset bado.
Mind.
No, okay.
Bado. Pia ni believe.
Mindset yako ukiweka juu ukiweka mindset yako unataka kusema mtu wa mjengo huwa hatumii nguvu.
Pia ni believe.
Juu hata
Anatumia.
Though ina drain energy ni ukweli.
kula bibi kesho si ako mjengo.
Huwa ina drain. Okay, yes, haita si ati ni believe and all that. Kuna msee, okay, for instance, kaa kwa karate. Huwa unapata umsee vile game yake iko, vile mnaijua. Ile siku mnaenda game, hiyo usiku mumkose. Kesho.
Anapiga.
In 3 minutes vita amepigwa hapo. Si ati amepigana, amepigwa na ni your best.
Lakini okay, hiyo kitu pia anyway inaweza kuwa psychological. Kuna ile kwa vile mimi najua mabeste na vitu kama hivyo vile nasikia, unaweza kuwa na dem akupatie mechi moja hatari deadly ikusake energy yote.
For me, yeah, sure.
Bone marrow.
Uko drain, akunyonye bone marrow, tuseme ni new pussy, wanaita new pussy. Yani ikudrain hiyo itakumaliza. But unaona kuna kwa na hivi ni psychological, tuseme kama kale kakuiki morning ukiipiga haikudrainingi hivyo, but nakupatianga motivation fulani, unatembea kwa ofisi kama manager,
Yeah. Ka energy, yeah.
Hiyo part.
unajisikia you are the boss sijui.
Yeah.
So hiyo kitu ni psychological in a way. Kuna ile inaweza kukudrain. Okay, personally kuna mtu acha tu, hii ni confession yangu, hii nitakata.
Na kuna ile
Kuna mtu labda nikifanya kazi zangu, tuseme nimeipiga vizuri mpaka nasikia yenyewe leo nimeperform, na kwa nena jingine wazima, hata naingia kufanya kazi zingine mpaka kitu hata 2 am.
zenye hufai kufanya.
Ati zenye hufai kufanya.
Inakuclear mind mpaka unafanya kazi mpaka 2 am.
Zenye unakutanga unasaidia mtu hadi ina normal day umsaidiangi.
Mpaka kwanza na nimempigia hii wiki kweli.
Kwa serious. Mbona?
Mwangi kwa deni yangu.
Like
Unaanza as in inakuclear mind. It's a different thing.
hadi unakutanga hadi una view status hujawahi view. Huku mbafu acha leo nione anapostigi nini?
Huyu jamaa upostingi bullshit. Hebu nione.
Na kuna yenye itakudrain mpaka hata una
Kuna ingine unaboekanga like
Unalala.
ni kuboeka ama ni kukudrain, ni gani moja?
Na
Kukudrain tu hivyo tu.
like alafu uko zile
point ya
Inalingana na
uko moodless hadi unajiambia kumbafu asiye kuja tena.
You know you're talking of two different things.
Hapana.
Huyo anasema kukudrain, wewe unasema kuboeka.
No. Point ni kudrain na kuboeka,
Aha.
Ukidrainiwa unaboeka.
as in kuna
Oh, ukidrainiwa huo unaboeka.
Hakuna, wanalalanga, wanalalanga.
ni tofauti. Yaani kuna mtu unaweza piga ujikute umelala.
Juu umedrainiwa.
Energy.
Ama kuna ingine pia unaweza boeka tu useme ah, hapa nime waste.
Yeah.
It's not worth it.
Oh.
Na kuna ingine unaweza piga uone as in, pia tuseme inategemea na pia dem vile ame react, ame perform.
Feel energy.
Labda dem hajai kukuskatia ama sijui aitaje hizo vitu ni hapo yani mpaka useme yenyewe kesho kuna hiyo nguvu ya kufua hizo mashit saa hiyo unasema leo nimeperform, mpaka unaangalia watu wako na madeni yako bila kuambia hizi vitu tofauti.
Yeah. Yeah.
Ndio maana unaambiwa hii kitu iko na mapepo fulani.
Na sasa kuna ingine unakuwa hata clear mindset, unakuwa fiti.
Mind sana.
Inaitwa post nut clarification.
Kuna clarity. Kama kuna kitu ulikuwa unaandika novel imekwama mahali, after hiyo umepata ideas ka 40.
Unaandika.
Kazo like kama ni script iko.
Sisi tulikuwa tunajua kama kesho unaingia game, tafadhali leo
Mimi nakwambia sex kuna mapepo sana.
By the way, hiyo shit hadi mi hiyo athlete ndo I think kuna msee anani advice nirudi because I was a good, nilikuwa good ikifika athlete.
hebu relax.
Kuna msee anani advice nirudi but ulikuwa na
Mbio. Mbona urudi?
Ameacha sex. Anaweza kuwa ameacha sex sasa.
but sasa like, si hivyo like sasa kwa akili yangu niko zile za ndo
Usi ulichagua ngono ni
alia.
niachane na hii athlete ni kukosa ticket na pia niliona nimekuwa senge sana.
Kukimbia.
Yaani hadi unakuta in a week nimechapa kama tatu different, una get?
Jogoo. Jogoo.
Na sasa si ndio unaambiwa unafaa uache tafuta tu moja.
Sasa si utafute moja u relax nayo, huo ukichapa hiyo moja.
Nani
Cheki,
Mbona?
atakubali kila siku?
hata nikwambie
Who is that?
Mtu anachoka na moja.
Chalo, unajua kwa nasema hiyo kitu iko na mapepo. Tuseme ni una madem tofauti.
Yeah.
Energy yako hata ikuagi same.
Iko mixed zote.
Unaget? Iko mix zote na hiyo wewe una exchange energy, unasemanga una exchange energy.
Yeah, the spirit
So unaweza kutaka unakuwa na mtu mmoja, inaweza kuwa leo si poa, but at least game ya kesho ni game moja, unaona?
itakuwa better, yeah.
Haikupatii stress. But wewe unakuwa na huyu, then kuna dem fulani umeshinda ukifuata akupatie, unajua utakuwa na ile ya performance anxiety, unataka kuprove a point pale ndo asiende achome.
Yeah. Na hapa pia bado hujamaliza, like hiyo energy
Oh.
So lakini dem wako wa kawaida hata leo unaweza piga moja mbili urelax tu, unajua una pressure, unajua iko kesho, iko guaranteed.
hujaiseti hapa, urelax.
Unaweza underperform hapa but uko comfortable juu kesho uta overperform.
Juu hata sema
But huko mafuta jituma.
usipochapa vizuri lazima kijiji ijue.
So hizo ku exchange energy.
But I think hiyo ndo ina lead men wenye wako na low libido, huwa ina lead, unapata ako ana nini, like anaingia kwa vitu kama Viagra and stuff.
Kwanza first time.
Kwanza hizo ni mbaya man.
Ama unapata workouts, anajua manzi anafika hapa in 10 minutes. Workouts.
Sasa mimi nataka kuuliza juu tunaongelea history ya performance. Kuna hii kitu Ken alisema, Chalo akasema ai 2 minutes kwani ni trophy?
By the way,
Acha turusikie hapa confession. Mimi napenda hizi confession zenu. Nataka kuuliza wanaume, ile worst performance ya kuzunguka kiwanja round 1, ile worst unasema yenyewe leo hiyo 38 seconds baridi.
nimekacheza.
Wewe ulikuwa aya, wewe yako ilikuwa ngapi ile worst performance?
Nasemanga 13 seconds straight. Ai, kama imeenda sana 30 seconds.
30 seconds ya kwanza.
Yeah. The first shot.
Jogoo.
Yenyewe jogoo is
Jogoo is kubwa. Zi ni ukweli unajua. Kuna ile
30 seconds unacheza 30 seconds ni aje?
dogo dogo nyingi.
Kuingia kutoka, kuingia kutoka kule.
Zile kata kama ishaienda sana 1 minute 30 second. Like 1 minute ama 30 seconds.
Hiyo ni mbaya sana.
Nimecheza.
Hiyo umecheza sasa.
Ba sana.
Ken.
Yangu punde alipoingia akatoka.
Ile mbaya.
Yaani
Ghafla bin vu.
Ghafla bin all of a sudden.
Akafa. Akafa.
Hiyo na ilikuwa nilikuwa na anxiety.
Kwani ilikuwa moto aje?
Yaani mkaa ilikuwa ile matime za kwanza kwanza, alafu nilikuwa na anxiety sana. Hii vitu zinajua.
Performance anxiety.
Alafu pia kuna pusi ukipata, inabidi umemwaga tu.
Unakuja venye tu umeenda hivi. Ni hivyo ndio umetoka.
Via, usidanganye man.
Mimi je nashangaa hawa watu ni akina nani hawa, ni mimi niko na shida.
Kwa nini?
Who are these guys?
Mimi je ni hadi dakika 5 anaweza nini? Kaa naona mnaweza muuliza dakika 5.
That's okay. Hapo iko sawa.
Wewe ni wa kunyonga
Dakika
Huyu ni nini?
wewe.
Hata si hivyo.
Wewe.
Ni manifesto.
Dakika 5.
Ni
hiyo ni mbaya.
Dakika 5.
manifesto anatuma huyu.
Oh, ni manifesto natuma.
Huyu ni manifesto.
Dakika 5 bro.
Hiyo ni ukweli.
Wewe unataka
Huyu ako kwa manifesto.
Dakika 5.
kunichomea.
60 second, 60 second.
Na ni mbaya.
Si, mara
Ndio, si ni mimi nakwambia. Muulize.
Alaska.
So,
Sasa bado tuulize mademu. We, msijaribu kukimbia hii story.
oh.
Ile worst performance ushai experience ni gani?
Patana nayo.
Misakai.
30 seconds is very bad.
Very bad, yeah.
Very bad.
Very bad, my guy.
Very bad.
For
Very bad.
That is hata hiyo 1 minute is very bad.
the first round ama
Wacha nisiweke 30 seconds. That even that 1 minute, even that 2 minutes is very bad.
iwe iende a whole hour.
Iende ngapi? Ya kwanza tunaongea ya kwanza.
Si one hour, lakini 30 seconds. Huyu mtu ameingia.
Na
Si ni wewe uko
Na kama asali imejaa hivi.
Na hata sijasikia kitu yoyote.
inafaa ikuboost ego.
amefanya nitoke mbali.
Hapana, no, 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 no.
Inafaa ikuboost ego.
Zumba. We mbao ni ngoja, ona.
Haikuwa.
Acha nimpe dick, wewe ni dinye na hiyo 20 minutes. Hiyo ndio unasema for the first shot.
Mbona inafaa kuboost ego?
Si dem anafaa sikie yenyewe.
Hapana, hapana.
Bana, nimetoka mbali nikuje kucheza.
That good, is that good?
Mzee huwa anasikia this is a waste of a scene. Hakukuwa as in.
No, si ungoje nyingine.
Hata na ufanye mara mbili tatu.
Okay, ya kwanza
Sasa hapo ndo kuna shida. Hapo ndo kuna shida. Hapo ndo kuna shida.
hiyo ndio kuna shida.
Huyu hatujui.
Ya kwanza ni 30 seconds ama 1 minute.
Ya kwanza inakuwa la una
Yeah.
Wanasemanga nyinyi mnyonge huko nje.
Niku previsit site.
wakuja akiwa sha nini ya kwanza.
Kama umekaa,
Baadaye kuna best yangu wanafanyanga hivi.
kama umekaa juu hapa unaingia tu. Guys, no, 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 no.
Zi, lakini mimi husema
Kuna ile extreme kama hiyo ya Ken. Hiyo ni extreme, hiyo hata hakuna chance ya pili, we enda tu.
I think ngoja.
Ya punde unaamka mbio.
By the way,
Kuna venye mmenini. Tulikuwa tunaongelea shot ya kwanza.
Ya kwanza.
30 seconds yangu ndo ya kwanza.
For serious.
Niulize the second shot.
yako inakuja.
Eh.
Si ndio?
Unaona nini? Ya kwanza.
Hiyo time sikuwa na experience. Hujaniuliza saa hii.
Ah, wewe Tetea, lakini
Oh. Sasa ndio nasema mi sisemi, I'm not blaming you, but nasema hiyo yako ni extreme.
Bado hapana.
Hiyo hata inaweza kasirisha mtu. Okay, si ati inaweza. Ndio usikie story huko nje sijui fulani nini. Ni sasa hiyo yenye umesema.
Hata usemangi jua hutaki kuwai associate with that person again.
Kama umejam.
Hey, siku hizi watu huwa wana, okay, usemi ni nani?
Unamalizia hapo hivyo tu. Ni ile tu utasema si wewe. Labda watu wengine.
What generation are you from?
Kama Umeboeka, toka enda.
What generation are you from?
Sikia, mimi niliambiwa kama ulipiga mechi na ukapewa tena, performance yako last time haikuwa mbaya.
Yes, kama haukupewa Ujue haukufanya.
Pewa tena. Oh.
For real.
Ama hakuna haja. Unajua sex is supposed to rejuvenate you. Usikie akili iko sawa.
Kila mtu,
Alafu niambie umefanya hivyo punde vinbu. Mimi nachoka na boeka na kukasirikia.
Ama hata si hivyo, cheki, issue hata sio hiyo. Issue ni imefanyika hivyo and then haiamki tena.
Alafu
Wote ni mabigi.
Kiara amesema hapo hapana.
Hapo hapana.
Lucy, na niko na boy yake huwa hatoi. Literally hatoi.
Completely. Sasa hiyo ndio anaudhi. Okay.
Hata 2 hours.
Honestly.
Iko sawa, iko sawa.
Serious.
Ni ile tu the lady kama huyo mse, unajua kama hatoi ni the girl ata come Unashika.
Sasa, iko sawa. Haraka. And then from there?
That's okay. The problem is si anajua shida yake ni gani. So hata yeye anaweza baki tu ikiwa hard. Umeshika?
Kwa hiyo wao wanabaki wakiwa hard.
Sasa si umesikia inaweza enda hata 2 hours
Hata
Nani?
bila.
2 hours sasa ana overdo.
Yako ache kunyonga. Hiyo
Ni juu ya hiyo.
Si moja.
Masturbation.
Ni juu ya hiyo psychological
Au si I thought ndio inafanya itoke haraka ama Idelay.
Inafanyanga inakataa. Inakatanga.
Wewe ngoja, huyu hajatuambia kitu.
Nini?
Hayo utakuja
Wewe kwenda.
Una comment kwa vitu zingine, nataka uniambie shit.
Wewe kwenda.
Hata ile ya X from L hell aliruka.
Niliruka aje?
Alikuwa na story, no, alikuwa na story. Tulikuwa tumalize then aseme sasa ya.
Nilikuwa na story.
Because you were dealing with the lady from Uganda, the one who was burnt to death.
Wait, mi niko na story.
Tuambie ex wako alikufanyia nini?
Mimi nilishasema mwenye aliniwekea ball na akanikula 10K.
Ama wewe kama ex ulimfanyia nini?
Au wengine wote wakasema ewe.
Oh, by the way ndio nikaleta hiyo story. By the way. Okay. The maximum I do, mi nikichoka huwa na nyamaza na
Si eti wewe ndio shida.
Na sasa mi wanaambiwa mi ndio shida.
Experience yake, tupe worst experience wenye ume experience from this guy.
Sasa-
Hakuna ex ashai kukufuata, ameenda kwenu na umeachana, amefanya kitu crazy.
How many time?
Kuna mwenye alikuwa anabeba madhe na boda, by the way, for free ndio anipate. Lakini hakuwa ex. Sasa hiyo tutamregard aje?
Huyo ni secret admirer mwenye ameshindwa kujitetea.
Amejitetea, nimekataa. As in, no, amekuja face to face. Huyo si ex, as in, exactly.
Hamjawahi date, hajakukula.
Sasa huyo ndiye the worst naweza sema.
Oh.
Ai, uongo bwana.
Mi ndio nakuwa the ex from hell.
Tuambie unafanyanga nini?
Unafanyanga nini?
Sisemi. Sisemi.
Tuambie unafanyanga nini?
Sisemi. Mimi.
Huyu kama anasema pocket knife ni ya kukatakata sausage.
Si ndio?
Anyway, worst performance ushaikutana nayo like sekunde ngapi?
Worst performance ni yenye naenda excess. Huyo mwenye alinyonga alafu ako
Yeah, how long?
My friend, are you normal?
No, excess is how long?
Excess is how long? Akienda past 5 minutes we you, I'm tired. My friend, I'm tired. Enda malizia.
Inakuanga hivyo,
Sikia, enda umalizie kwa bathroom.
Inakuanga hivi to the ladies. Ikiwa very short, it's not okay.
For the first
Ikiwa very long, it's not okay because we get tired.
Sikia, first shot iwe fupi, sawa, we relax. Si first shot ni yake, second shot ni yangu. Hii second shot isipokuja, kanyanga. The same thing.
No, second shot labda wewe ukuje.
You come.
Like wewe No,
Alafu yeye aendelee. First shot ni yako.
Ya pili,
Second
Ni yangu.
Wewe ukikuja, fine. Then anaweza relax ama anaweza kuja akitaka.
Akitaka, yes, ama relax, but tena isiende for long juu.
Mbona mademu wa muona
Fatu, unaona hii dakika 5 yenye unasema hii ni ya style moja, niko na over 100 sex position.
Wewe anatuma manifesto.
Sasa hiyo
Kuwa na mgongo.
Hiyo sitaki uchoke, ni mimi ndo nafanya kazi.
Unajiweka ile position yenyewe.
Lakini we inachokesha. Inafika point kwa msee.
Kukaa tu hivi.
Zi. Inafika point mwambie msee, mwaga tu tafadhali juu ai nimechoka.
So, wachana na usherati Fatu.
Si ndio?
Hebu enda mambo ya body shaming utuambie kwa nini Pritty Vishy alibody shame alafu anapewa chakula kama forgiveness.
Imagine.
Sasa what is Ah, bana.
Imagine. Pastor mzima.
Maybe alitaka kumuonyesha, maybe alitaka kumuonyesha, maybe alitaka kumuonyesha huko.
Anakaa food.
Ama alimpea bahasha kando.
Hata akimpea bahasha juu hiyo ndo siku alisign kwamba atakuwa brand ambassador wa Zunguka Safaris. Alipewa kama deals 5. But ukiona hiyo picha, only two people were eating, ama ni yeye peke yake alikuwa hata anakula kwa hiyo picha. Hata the bishop mwenyewe hakuli.
Lakini si Pritty Vishy mwenyewe alisemanga kwa interview na Obinna that si msupu.
Okay, ye mwenyewe kusema sawa. Mimi mwenyewe nikikwambia mimi si mrembo, ni mimi nimesema, lakini si ati ni wewe uniambie.
Si pastor.
Na pastor
Kwanza pastor anasema ni mnono sana.
Maybe anamtaka.
As in,
Maybe si size yake.
Si ni bishop hadi akamwambia mimi nitakuja hiyo kanisa yako uniambie hiyo kenye unasema mbele ya watu.
Unamwamini huyo jamaa?
No, but honestly kitu huwa inafanyika kwa street na si uongo, we body shame people, si ndio?
Hii ni online.
Online pia, online keyboard warriors ni wengi online.
Huyo pastor alifanya online.
The crowd was bigger.
Like on a video.
Sasa
Lakini madem ndio ukuwa body shamed.
exactly. Juu society inakuwa imetupatia a certain guideline ya vile dem anafaa kukaa.
You should look good. Yeah.
So kama hujafika hiyo standard, if you are bigger than that or smaller than that, ni
Nifanane na hii chupa.
You have an issue.
issue. Niko na story, high school, bones. Ulikuwa unapitia shida?
Mimi? I sijaikuwa like I'm not skinny guys.
Nai.
I'm not skinny. In the body ya model hata iko excess.
Sawa. Unaona nini? Tulikuwa mimi niko na story.
Body shaming.
Mimi niko
Wewe before utuambie story, mimi nataka tu niseme hivi ndio itoke kwa roho. Body shaming ina apply tu kwa madem. Maboy hatukuagi na hizo mashida.
Maboy mnakuwa na broke shaming.
Kwa nini?
Mnakuwa na broke shaming. Mseka ana pesa hapo ndio mnaanza ujinga.
Si ndio?
Ndio, lakini hata mimi unaweza niambia mazee umesota, hauna shit. Naweza kubali juu hiyo ni hali yangu leo, but huwezi jua kesho.
No, huwa mwambiani hivyo. Mwenye amesota ndio huwa anatumwa sijui fanya hii, sijui fanya hii, sijui fanya hii.
Point ni kani mwerevu anaweza jituma atoke kwa hiyo hali.
I obvious.
Hata anafurahia, hajailalamika.
Mi siwezi simamia bills, nimekuja hapo alafu tuseme tumeenda na Deno na mwingine.
Ati anafurahia.
So mi na Deno ndo tuna stand for the bill. Ai, shika hiyo funguo niletee jacket hapo kwa gari.
Sikia.
Teke teke.
Eh.
We hebu tuitie ule waiter.
Na atafurahia kuendea nini.
Hata atakimbia kwanza, alafu akifika hapo nje kwa parking anajifanya gari ndo yake. Kidogo kidogo ambia wewe tuitishie shisha. Enda ambia ule waiter afanye.
Yeye ndiye anakaa sasa, yeye ndiye boss.
Yeah.
Kumbe yeye si boss hapo. Anyway.
Ujai note mademu maboy wengi wenye ukuwa na keys za gari kwa bar hazikwagi zao.
Ni za huyo mwingine.
Huyo ni dereva designated.
Eh.
Yeah. So unapata
Mwenye mali hana kupa.
Eh.
for okay class, mko class ya biology. Ile ya mwisho ile ilikuwa inaitwa bones. Skeleton imefichwa. Mmeng'ang'ana kutafuta hii skeleton. Alafu out of nowhere kuna kamtu kanasema na situhang huyu.
Hiyo ilikuwa comedy.
Kwetu hakukua hiyo.
Hiyo ilikuwa body shaming, hiyo ilikuwa comedy.
Hiyo ni mbaya.
Hiyo sasa maybe mne.
No, generally
Hiyo ni comedy.
Bado ni mbaya.
okay, ni comedy yes, but sasa we kwako we.
Lakini kwa dem.
Mimi ningecheka, hiyo ni comedy my friend.
Lakini sasa lakini najua kila daro ilikuwa ina haikuwa ikosa the skinny boy.
The skinniest. Alafu yeye ndiye amevaa tafis zile kubwa.
Si ndio?
Ulikuwa unatembea kofa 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 ndio huyo.
Sasa mimi sikufanya bio, sasa nyinyi mnipe story.
Eish. And then okay, unapata wase wafupi pia.
Aiwa.
I am an expert in that. Mi wanachokoza watu wafupi.
Lakini Pritty Vishy alipatanaje na Simple Boy? Unajua hata niseme tu hii, kuna jamaa huu wa Germany alikuwa na kitu, hata mimi pia napursue hiyo kitu. Kuna kitu mimi naitaga selective breeding. Like naamini ndo nikuwe na dem fulani lazima kuwe na qualities fulani.
Yeah.
Juu kwetu watu ni warefu, mi nimekuwa mfupi juu madhangu ni mfupi na babake alikuwa mfupi. Kibiology kuna vile unafanyanga unaona. So mi kwetu nimetoka mfupi juu babangu hakupiga hii hesabu. So hata mimi ninakuwa na selective breeding.
Babako alikuwa mfupi?
Alikuwa mrefu.
Oh.
Like side ya mamangu no, babake ni mfupi.
Alafu
So mi nimechukua hiyo side. Unaona? But watoto wetu ni warefu wote.
wote ni tu mfupi.
Una get? So mi pia ni so that's why nili prefer hiyo selective breeding. So nataka tu kusema kuna hiyo story ya body.
So unatafuta warefu. Sasa uende Sudan.
Juu unajua definitely watu watakuwa warefu, una get?
Have you tried Sudan?
Wewe na wewe sasa.
Unaenda mbali, mbona unampeleka mbali na
Wapi?
Nini? Sudan.
Si pia ni mrefu by the way.
na uko na age yake?
Ha. Yeah, sikia mtu hapa namgongea hapa.
Kwanza sasa hivi amekuwa
By the
Sikia.
I bully short
kwa
So hiyo story ya body shaming and all that.
people, si siri.
Mimi nitakuchokoza.
Kuna hiyo story ya mna hiyo story ya body shaming, mna prefer ikuwe, I mean, selective breeding. Huyo msee wa Germany mnamjua yule wanasema dictator in quotes. Sitaki kusema jina yake, YouTube itanyonga. Mnamjua? Inaanza na H.
Oh, nimemjua.
Jina yake inaanza na H. Aliuao Wayahudi.
Ule mwenye alikuwa na kamustache kako hapa.
Sasa alikuwa na prefer hiyo selective breeding. Like kuavoid hizi body shaming na vitu vingine.
Oh, by the way.
Story ilikuwa kwa nini Stivo Simple Boy alikutana Pritty Vishy? Wewe unaona hiyo mix inaweza toa kitu inakaa aje?
Yani iko the color.
Una get?
Pia dakala.
And then pia we body shame people.
Ah, wewe una get point kwanza?
Hata si mwili, body, the color vile
Like si kala.
Si kala venye
Yes.
Vile
wanakaa wote
sura.
wanakaa
Chenye
wawili.
sura aje? Juu mimi na point ilikuwa mimi
itatokea.
Yeah.
napenda hiyo selective breeding. Ndio nikuwe na mtu lazima niangalie quality fulani na mimi niko vingine.
Yeah.
Nyinyi hamwangalii hizi vitu, na kwa nini Stivo Simple alichagua huyo dem? Na vile wanakaa kufanana in quote. So unaweza toa ile no ile kitu
Fuck. Kitu smart.
Ati kitu smart.
nataka ku
Kitu smart.
Hawajaelewa point.
Kitu smart.
point ni kuna vitu zinafaa kuwa discontinued vile huyu jamaa wa Germany alikuwa anasema. Sema tu ishe na wewe, ishe na wewe sasa.
Mwalimu hiyo breed. Tutaki ingine kali.
Utaki ingine kama hii.
Hutaki ingine kama hiyo.
Hamjaiona vitu kaa hizo.
By the way,
Hamna
Chenye mimi naona, si msee bado alikuwa huko chini kabla kwa maceleb.
wote wawili.
Wanaitwa mavienyeji. Waacha nini? Sasa huko hakuna hiyo mambo na selective breeding. Nenye tu utapata.
Kuna vienyeji sura fiti.
Dema unakuja ukipanda juu ndio unaanza kupata kunaweza chagua.
vienyeji yako na bunda.
But size chini ikifika na time yako imefika, yenye unapata bwana ndio unachukua.
Lakini ni ukweli, unaona hii Lucy anasema kuna vienyeji mali safi.
By the way, hadi kitu.
Ai wengi.
Kuna mahali nikiwa ghetto, mazee nakuta madem ni warembo, nasema hawa ningechukua tu hivi niwapeleke West.
Yeah, that's why hadi yeah.
Hey, wanaweza kuwa hot cake. Yaani msichana ni msupu, ako na ile nywele hii inakaa ya hii watu wengine, ni soft kabisa na ni mweupe.
Yeah. Yeah.
Lakini ni mkao fulani ya huko ghetto mbaya.
Check it, same thing yenye unapataga dem kienyeji akitoka huko mashamba apate job tao, hata iko job yenye inamfund very very little money, kwake kuglow ni within months na anatesaga.
Trust me, niko na ingine inanisumbua mahali na nakaa.
Lakini nini nilikuja kuona hiyo kitu ni nini? Kuchukua dem hivyo. Ai, pia kuna test ya ni kienyeji lakini bado ya
Lakini ako na taste fulani.
Hata yako na taste.
Anangoja time ifike.
kienyeji pia. Hey, so kuna dem nilikuwa na date hivi, tuka break up.
But
Mi hiyo time bado alikuwa fit, unachikia au kienyeji yako sawa, unaweza muimprove.
hey, ni improved
Umechagua kiasi.
Sasa unaweza, yani unaweza
kienyeji.
Evolving.
yani hii kitu iko na potential. Tuka break up. Ai, kidogo kidogo nikaona test yake, nikamwambia sasa we hata usiseme tushai date kwa sababu hii ni type yako. Mimi nimejikata.
Kwani type ilikuwa gani? Was ama
Aliendea mwenzake.
Was.
Ali upgrade.
was aliendea chini.
Waliendea mwenzake. Ali downgrade.
Mwenzake.
Alienda chini, ali downgrade.
Huo si dem.
Ali downgrade.
Lakini kwani kienyeji
Hapana, inakuanga aje?
Literally kwa kila metric.
Unapatanga mademu warembo wana date maboya wako warembo.
ana ile exposure. Kwanza mnaharibu.
Sijui maboya wako
Like mimi nawaitanga warembo.
Hamwezi kuwa Cinderella wawili kwa nyumba.
Hata si Cinderella, inakuanga mental, inakuanga ile mimi nikikudate ninajua hakuna demu mwingine atakutaka. So with time as you stay together, unajonga hiyo sexual mkinterchange, na watu wanaanza kufanana.
Anaanza kurembeka.
Hivyo ndio ina happeningi, mnaanza kufanana. So mnaanza kufanana equal.
So ni dem anaanza kukua kama Stivo Simple Boy ama Stivo Simple Boy anaanza kuwa kama Vishi.
Abana inakujia inakutania watakuwa warembo, inakujanga inakutania katikati hiyo mixture.
Sasa nani atakuwa kaa nani?
Yeah.
Hivyo ndio inakuwa.
The mawe
Sasa yao nani anakuwa?
So the
mawe
Nani sasa hapo wa mrembo na warembe?
moment tu utaona watu wakifanana ujue wana have raw sex.
As in nani atakuwa kaa nani? Nani anafanana nani?
the product.
Ati
Wasee mchague product bwana.
unajua
Mchague
Ukweli.
Bana.
Mfanye selective breeding.
no take selective breeding. Muangalie watu wataka.
By the way, mi
Msipata wa bahati mbaya.
Kwanza saa hii
ukiona mtoi wangu hakai fiti niambie.
Msipata wa bahati mbaya.
Picha.
Picha I'll show you.
Unajua nini? That's what unaambiwa.
Sasa utamnyonga.
Unaona hata dem yote tu kidate tu. Chagua tu ndo hata ikiwa eti ile mtu wa bahati mbaya iwe si mbaya.
It will be a better.
Ushaona mtu anakupatia raha mpaka unasema yenyewe hata kama ilikuwa makosa, unajiambia hata kama ilikuwa makosa but I did.
By the way, huwezi boeka ukiwa na katoto kadogo, like watoto wadogo kuwa warembo tu.
Karembo.
And then kuna mwingi, by the way, kwanza kuna mtoto wa arifu yetu mahali.
You see?
So sikia tu.
People body shame even kwa
Wewe sikia.
Sio ma body shame watoto na wana
watoto. Unasikia?
Si hivyo.
Ndio hii inafanyika.
Hiyo nayo inakuwa lazima.
Mtoto ni mdogo, akismile bado amejam.
Oh.
Eh.
Amejaa msaa hiyo na bado labda ilikuwa bahati mbaya. Hiyo unakuwa wazimu mara mbili.
Anakatio jina bahati mbaya.
So lakini ukiwa na mtoto msupu mahali, hata kama mamake anakupatia nooks, unatuma tu hapo unasema
Mhm. Mhm.
Si ndio?
hapa ni kwa blood tu.
Hata ukisikia advert ya maybe software Pampers, unaweza mwambia by this mtoto wako ni mrembo sana.
Anaweza fanya hizi adverts, ndio?
Siwache yeah. Lakini sasa huyo mwenye amejam
Labda advertise Royco.
Pata mtoto mwenye watu watataka kushika.
Msiseme kujam, si mtoto wa Gabrielle Union anakuanga amejam na ni mrembo.
Yeah.
Anajam tu amekasirika throughout hata akakuanga meme. Ile katoto kanakaanga hivi.
Eh.
Si ni mtoto wa Gabrielle Union.
Kuwa serious.
But mfanye selective breeding juu kujua watu wetu yani.
Yeah.
Na sasa mi niko na swali. Aya, boy child umefanya selective breeding. Umeona huyu dem ni mrembo. Ukuje upate huyu dem ni mrembo yes, lakini si yake naturally na haukuwa unajua. Ukuje kujua baadaye wakati mtoto ametokea.
Holy shit. Ai ai.
Utakosa aje kujua?
Kwani ni Vera? Si Vera.
Si ndio maana
Kuna mzee alioa kwa familia. Familia yote ni weupe, weupe, nywele ni soft. Huyu mtoto mmoja ni mweusi, nywele ni ngumu. Mweusi like hii ya Ken.
si ndio? Hey. Hey, body shaming.
Una body shame Ken.
Body shaming. Body shaming.
No, I'm explaining.
Lakini wanaume ni sawa.
So, and then wengine ni weupe sasa hata by the
Sema kama hii.
Sema kama
way. Aya, the rest ni weupe ile ya Waarabu kabisa.
Sasa nafanana hiyo.
So si boy child ameona yenyewe familia ni warembo, and then sasa na pia akaendea huyu na huyu yeye mwenyewe ni hii color.
Oh, akaendea.
But alipitia some processes, akakaka wenzake pia nywele akafanya ikae kaa ya wenzake.
Oh. Shit.
Mtoto kukuja.
Hiyo ndo hiyo ni ulaghai.
Swali ilikuwa, sikia, swali ilikuwa DNA hapa ni important ama tufunge macho juu mtoto alitoka.
Tunaachana.
Sasa copyright ya mama vile alikuwa
Vile alizaliwa the natural.
Bila alizaliwa.
Natural.
Acha nikwambie ndo kwa nini Vera Sidika anachaguanga wanaume weupe.
atamfanya hivyo tu.
Juu alijibleach. Ndio mtu yeye si question kwa nini mi Vera Sidika angekuwa na chali mweusi, watoto wangekuwa mweusi.
Mtoto atatokea mweusi.
Lakini anachagua at least baba extremely brown.
Weupe.
Kwanza awe balance.
Ndio mtoto awe balance.
Unaona kwanza hata qualification ya kwanza, wewe ujiite Chalo Brown. Vera atakutafuta wewe.
Yeah.
Chalo chalo.
Chalo Brown.
Si ndio anatafuta maboys wanaitwa Brown, Otile Brown.
Otile Brown, Brian Mauzo.
Brown Mauzo.
Brown mauzo.
Brown Mauzo. So unaona ni mabrowni wote. Hata wewe change jina, unaweza kuwa na nafasi.
Chalo Brown. Jogo is Kuba, will never change.
Huyu ni jogoo. So generally hata kama una mi sijui mtaangalia nini sasa?
Na leo mpigie Steve Simple Boy.
Juu pia unaona nini? Siku hizi hata si ati tunapaka. Okay, yes kuna kupaka na pia kuna hii ya drip. Ya drip.
Nishaisikia hiyo.
Ai.
Unadungwa.
Hiyo inaenda inapitia damu, so inaenda every part of that body.
Sasa hiyo inasafisha mwili mzima.
Anakuwa mweupe my friend.
Hadi haga.
Ndio nilikuwa nataka kubleach
Juu unaona hiyo ya
Hata
next month.
kupaka, hiyo ya kupaka unakuta dem ni huku, lips ni dark, ama akifungua huku mazao unaweza toroka.
crack.
Inakaa sura ingine nyeusi mbaya sana.
Hata si hivyo, the knuckles na elbows, magoti.
Na knuckles. So hiyo drip ndo wanaendea siku hizi ndio ukue.
That's why kitambo nilikuwa naambiwa msichana akiwa na nguo ni mrembo, but akitoa
Akitoa.
Kwanza hiyo kitu inafanya kwanza ni naogopanga madem mimi siku hizi.
hutatamani kuangalia ni. Sure.
Mbona?
Acha mimi sema eri mama huyo ako tu hivyo ashakubali.
Acha nikwambie, unaona kwa nini mimi saa zingine napenda madem wanaweza kaa slender?
Asha admit anapenda wa mama.
Cause vile yuko hivi, tuseme kama Misakai vile ni msupu hivi, hata akitoa atakuwa tu hivyo. Unaget?
Yeah.
But kuna dem amebeba nini?
Ni mwili imeshikilia, ametaki.
Kumbe kuna kitu sijui unataka waje wanakuwa wamefanya inafinya tumbo hapa.
Body shape.
My friend, akitoa hiyo kitu tumbo inaingia hii.
Akitoa tu kitumbo tu kinaanguka tu.
Sio tumbo ndio mzuri.
Wewe kwenda wewe hauna kwa nini?
Si ndio mnaita utamu? Si ndio mnaita utamu?
Lakini hiyo cheki, hiyo ni ile story ya yule boy fulani alikuwa anasema alipata manzi alikuwa like akona figa ako fiti.
Hiyo.
But yule alifikisha kejani akatoa the belt, kitumbo kikaanguka.
Siku hizi belt inatoka huku mpaka huku, so imeshika kila kitu.
So adi alimsqueeze hivi, alishika miguu yote mbili like hadi asimuone tena juu like alijam. So ana have sex tu juu nilikuwa na kutu. Alipata tu amedinya mapaja, tumbo ilifunika ile shit.
Oh God, oh God, oh God.
Yeah. So kwa zile za
Kwa tumbo.
Umearrive lakini bado hujafanya shit.
I Oh, I was
Oh God.
Utajitoa aje kwa hiyo shida?
Utajitoa aje?
size.
Na ushafika.
Tumerudi kwa sherati.
Msibody shame watu, acheni usherati
Sasa
Wewe acha, wewe acha.
guys.
Wacha wa fix lifestyle yao.
Acheni usherati guys.
No, we are fixing this country.
Siri ya ku lose weight ni rahisi sana.
Nani? Msi lose weight.
Unatoa
Hizo manyama, hizo ma mechanic wanapenda hizo vitu. Keep that stomach.
atataki itakufuata na obesity.
Keep that stomach.
Msi
So wewe unasema to lose weight tena.
Kangaroo, keep that stomach.
Ati kangaroo.
Mzee, ushaipatana na dem mrefu, like I mean mrefu, si height yako.
Masopia.
Mimi si mrefu.
Wewe ni mrefu.
Mimi ni average.
At all.
Ngamia.
A tall girl. Nishai experience a tall girl. Tall.
Mslim ama sasa amejaza ama
Lazima atasiri.
Slim. Nyuma ni pasi.
Lakini mbona warefu wako hii na mwili?
Kuna wengine wako, acha nikuambie tu.
Sio mwili imeenda kwa magoti ndio imeadjust.
Kwenda huko eh.
Kuna mademu wanaweza kuwa warefu. Kuna moja niliona mahali, siwezi waambia ni wapi. Kuna mahali kina event fulani ilikuwa, no, kuna mademu ni warefu alafu wanakaa strong man, wakipata msee kaa Chalo anaweza kufa wallahi. Akia, naweza kuonyesha picha uone. Dem ni mrefu one, alafu
Ja.
si kujaa kunaona like
Maso.
Kuunga.
anakaa na muscles, anaweza kukumanhandle mbaya, hata kupatia Chalo utaanda perform, I'm sure.
Wasichana wa rugby.
Ah, wala already asha perform na hizo muscles.
Ah, ah, yeye ndiye anakushikia kwa ukuta.
Anaweza kushika kwa ukuta hivi.
Siko ai.
No, nitakuonyesha picha, mimi niko nayo. Na mlikuwa pamoja wewe, mlikuwa nao mahali.
Show me.
Kwa hivyo ni mtu unajua.
Ah, show me. Show me. Anaweza kuwa mama.
Kwanza nachukia mademu wako na muscles.
Ah, we, ebu relax.
No, sichukii, nasema tu kuna
Eh. Ah, mbona na vile niko kuinua chuma.
mtu
Inakuwa turn off kwangu.
Nishamjua,
Ako.
ushamjua?
usiseme hata yeye.
Kuna mtu anaweza kukumanhandle kama body yako si kama yake inawe.
Yeah.
Unaona mtu kaa Chalo ni sindano, akipata dem kubwa anaweza mlemea bado.
Si mnapenda sindano?
Hata akipata petite anaweza mlemea,
Sindano mnapenda hiyo.
Eh.
lakini sasa ikiwa dem ni mrefu zaidi na ako na muscles.
That's why by the way, lakini unajua dawa ya balloon sindano.
But ina depend na kink ya kila mtu. Kuna watu wanaume wanapenda kufinywa finywa hiyo.
Mimi na prefer dem ako more feminine, si mwenye ako na
BDSM yao ni hivyo.
Na pia si light skin sana.
Sasa mi niko na swali. Hii story ya spitting in public.
Spitting aje? Kutema mate.
Yeah. Hata kamasi and everything.
Fuck.
Hiyo rule iko nai sahi. Ikikuja hii Rumuruti ni watu wangapi watalala ndani?
Madem. Madem.
Hawana kukaa.
Kwanza ona Thursday.
Kwani mnataka kutuua? Kwani mnataka kutuua?
Kwanza ona Thursday.
Ati tutoa kamasi na nini tunahitajingi hivi? Alafu unapaka kwa nini?
The Nilotes, the Nilotes.
Alafu msee anakuletea mkono wa kusalimie.
Alafu tunakusalimia. Si ni normal?
Let me tell you, I was in a position nilikuwa nimeenda, si mnajua Thursday hapa huko na soko za mbuzi and ng'ombe.
Eh. Eh.
Nimepeleka mbuzi kama sita. So I had to come home back na kitu kama 40K, 47K hivi. The guy mwenye ananihesabia hiyo do, okay, ni amepiga tu shuka yake vizuri, ameshika bandi banja ya do hivi.
Wewe umekuja sura utaki kusikia story.
Eh, nangoja kusikia next.
Kidogo kidogo, kidogo kidogo, alikuwa na mswaki, so akatupa mswaki kidogo kidogo, kumbe alikuwa na homa, akafanya akatema kidogo kidogo, vivadia nikauntie ta.
Ai. Ni juu ninajua ni nini huwa inafanyika huko. Oh God.
So niko zile za hey, nikamwambia dakika moja. So I had to go there, nikachukua handkerchief yangu, nikasema hizo do akinipea
Utaweka kwa handkerchief?
so na account. So nikasema juu nikimuonyesha naeka kwa handkerchief atafeel vibaya. The alafu wase walikuwa short tempered. So nikasema okay, nitazishika tu confident.
Sana.
Lakini pale itabidi nimeenda hadi mwana wa hii mikono. An account very inaenda tunaona ai ai ai.
inateleza.
Iko tu.
Ah!
Yale.
Yaani hata hitaji mate kuhesabu.
Ametumia kama ya kuhesabu. Si ndio hiyo ashapata.
Sasa tulikuwa na mode alikuwa na hiyo tabia, alikuwa anapenda ku nini? Kuingiza nini alafu na plug kamasi. Anazunguka class. Alikuwa na boy ametoka hiyo place ya kwao. Sasa naenda namshika hivi. Ukisikia tu mode amekupiga hivi ni kamasi anajipanga.
Ah!
Kwani ulisomea wapi?
Kuwa serious. Ulisomea wapi?
Alikuwa mlevi. Mwalimu mlevi.
Lakini ile munaingiwa na tuvitu tududu kwa mapua mnatoa aje?
Wewe ni mlevi.
Ah, ah, okay. Mdudu amekuingia sawa, but hii ingine tu unatembea tu na mtu unasikia ametoa.
Oh. Guy
Unaenda kupita mtu unasikia ametoa, inabidi urudi.
akatupa mbele yako kwanza.
Eh.
Kuna siku nimekuwa na
Aya, ukitembea unaangalia chini unapatana unapata. Ah.
kuna siku nimetema mate nikiwa nimefanya hivi. And then kulikuwa na dem fulani hapo ananiambia nini maringo? I'm like ati su teme tu.
Si uteme tu hivyo ama sikia.
Nikamwambia cheki. Nito katasi. Si tuko wengi. Nimegeuka nika tema mate.
Kuna mate unaweza tema hivi.
Unatema mate aje?
Kuna mate unaweza tema.
Si ubebe handkerchief.
Kama mute mamate sasa.
Ile si unaweka kwa handkerchief kwani kuna ile mate unatema si ati kwa sababu umetoa
Sikia mwingine. Sikia mwingine.
Si mate ya kamasi.
kohozi. Kuna ile unaweza ona something disgusting hapo hivyo.
Eh. Okay.
Then hiyo
Mimi natema mate for no reason.
Ai.
saa zingine hujisikii
Hivyo tu.
No, unaona 90% men.
kumeza.
Hatujisikii kumeza nani yako.
Ndio.
Ndio kuna 90% men wenye men wengi tunapenda sukari.
So my mom aliishi kuniambia achana na sukari, utaacha kutema mate. So siwezi acha sukari. So najipataga tu nikitema, yeah.
So bado unatema mate. Okay, sukari na mate zinatoana wapi?
Sweetness.
Sina, yes, stimulate your salivary
Salivary glands.
Yeah.
glands. Point ni kuna kutema mate, unaweza tema tu mate saa hii.
Yeah, that's
Lakini
For no reason.
normal.
tunasema ile ya kutoa kohozi sasa.
Ile
Then kwanza kama
Lakini
But hii ya kamasi ndio mbaya sana.
unaishi
Hii ya kamasi hii unatoa though
Lakini hiyo nani hiyo umesema ati anakuhesabia pesa.
Bado watu
I think money is one of the dirtiest.
Dirtiest things, yeah.
that way ukiwa mtoto ulikuwa unapigwa vibaya sana ukiweka
Ukikula.
Kula pesa.
pesa kwa mdomo, yeah. And then
Alafu unasikia msee anakuambia ati alimeza 5 bob.
mimi nishaimeza.
Best yako alisema alimeza 5 bob. Fide.
Akatoa.
By the way.
Ilitoka.
Ilitoka?
Alishinda kuni hapo akitafuta.
Huwa unapewa mkate na maziwa, mkate kwanza ukule ijaze tumbo, sasa unapewa maziwa ama maji, sasa ukunywe polepole.
Ndizi.
But
Hata tukiwa shule kuna mrembo alimeza wazita 20 bob. Hii, na kifungo.
Ki.
The first time alimeza mbao.
unameza kia
Ikatoka. The second time alimeza kifunguo sasa ya nyumba, yao ya nyumba, hiyo
holder.
key yenyewe.
Unapenda chuma.
Azina ametoa kwa
Kwa mdomo.
Unapenda chuma.
ametoa yakeka kwa mdomo kucheza cheza nayo ikashuka.
Mimi ilifika hapa nilipigwa
Si nipatie namba yake,
Na inaitwa
dondi ka.
nikaa napenda chuma.
throat, nini, throat game yake inakaa iko fit.
Inakaa iko juu sana.
But the best way ni kukula ndizi. Unacheki wa nini wezo ikamatwa tuseme airport. Umepatikana na staff kwa nini umejeruhiwa.
Tumbo.
Wanajaza hiyo ndizi hivi.
Ai.
Akule. Oh, inatoa kila kitu.
Akule.
The
Yani
Hiyo
problem hiyo ya wa drugs inakuanga problem ni wakati hiyo kitu inabastia kwa mwili.
haja kutoka.
Then sasa
So ndizi inasaidia?
kufa mbaya, una OD.
inamuuanga unaodi.
Sasa ndizi inasaidia nini?
Mi nasema kama unaona wale wanashikwa wako na drugs na haijafanya anything, sasa ndio unaweza hizo ndizi itoke ikiwa mzima. Lakini ikipasukia ndani, that's the problem.
Oh.
Juu ina absorb kwa damu.
Oh, so ukiwa na shida ya constipation ni ama digestion gut nini story yote na gut, meza kula tu ndizi after every meal utakuwa sawa.
Mbio mbio. Okay. Lakini sasa hiyo story ya spitting, hey people.
So Nairobi sasa hakuna kutema mate.
Hakuna kutema mate, hakuna kukojoa hapa.
Ukikuja
Sasa hakuna kukojoa ovyo ovyo. Lakini Karen kuna place utakojolea carpet upate 100K.
Wapi huko niende?
Karen.
Wapi niende? Tag me, tag me.
Ngoja, mwenye nakulipa ni Kenya ama ni
I need to go there.
ati ukojoe.
Kuna watu wana nini?
kukojoa ni 100K.
Kuna watu wako na fetish.
Ni fetish. Na pia inasemekana ati wana nini nyota yako from that, wanachukua nyota yako from that, but sijui aje.
Watu wachukue. Watu wachukue.
Ngoja, kukojoa tu na
Na sasa hii ingine pesa inaongezeka.
Sasa wacha wachukue.
Si nitatengeneza
kunini?
Juu sasa wanakojoanga kila mahali.
nyota na hiyo umenipea.
So wacha tu tukojoe kwa hii carpet.
Sasa wai nini uko wai direct huko 100K.
Na nini? Na kude.
Na ukienda hii ingine unaongezewa pesa. Kwa hiyo carpet.
Na unamwachia ama unaenda
Wacha tu nikojoe.
Au unamwachia wewe, si
nayo?
Si
Afanye
unachukua pesa
umekojoa kwa
nini nayo?
yako.
carpet, si achukue nyota.
Hiyo sasa ni shauri yake.
Anabaki akifanya nini nayo?
Ni nyota.
Yeye ndiye atajipanga nayo.
Ndio nauliza huyu mtu ni Mkenya, ni mtribe ipi huyu anabaki na?
Wewe bora upate pesa.
Mimi mwenyewe mi flash mafi yangu.
Wewe si bora upate hiyo pesa.
Huu ntaka.
Na makojo.
Sawa, hiyo sina issue hiyo.
Hiyo hata iko kila pahali.
Yaani nitakukojolea tu na nini.
Sasa swali ni ati anabaki nayo kufanya nayo.
Anabaki nayo kufanya nini?
Nyota yako anachukua.
Aje sasa na
Hiyo ni
Kwani
ukojo.
believe.
Si ni uchawi anafanya.
basi si tumetupa nyota yetu mingi sana.
Mmetupa nyota nyingi sana.
Mkikojoa kila mahali.
Lakini unaona hizo vitu uangalia hata mademu
Tukifuata lights.
Na ukikojoa leo kesho urudi bado ni 100.
anaambiwa. Kwanza kuna siku nimetembea hii area ya kwenda huko.
Ama ni mara moja inaisha.
Na akikukomboa ukojoage daily.
Wewe kazi yako ni kukojoa. 100 100.
Ama every hour.
Sasa sijui hiyo kama.
Moja tu moja imetosha.
Unaona kuna hiyo story ya madem hata kudispose pad zako unaambiwa usiekage tu anywhere.
Yeah.
Hata nywele, wacha hiyo
Ovyo ovyo.
Hata nywele, hata kucha.
umeenda, hata kucha. Hiyo umeenda mbali sana.
Kuna time nimejamia manzi yangu ame nywele aka.
But ni nini extreme? Ya pads ni extreme. Juu hata they pay, unaona vile, okay, for instance, unaona vile mahoteli wako na hizo mabins areas kuna watu wengi, si wanakuwa na hizo bins. Kuna msee amelipa hizo bins, nitakuwa nikikuja kutoa.
Kuzichagua.
Sasa yeye hajakuja kutoa, ende a dispose kuchoma or anything, anabeba.
Fuck.
Wanaenda wana drain.
Ndio inatengeneza soda ya red.
Yes.
Na ice creams. Kuna time nilikuwa nimeambiwa ati Chalo, nikikuona ukikula hii ice cream utaniambia ati mamangu aliipata sijui a video somewhere wewe zinaundwa na Pampers.
Pampers aje?
Si wote, labda ni hiyo, unajua ni specific individual, si wote.
Pampers aje?
Anachanganya.
Like ati Pampers ni product ya ice cream, ndio kwa ice cream imepitia mpaka Pampers.
Haifai haifanyangi hivyo, but labda hiyo ilipitia.
Kwani ice cream nini?
Inakuanga tu maziwa, cream.
Not ya ice cream ya kuzungushwa ya 10 10.
Gani hiyo?
Lollipop.
Ile ice.
Hii yenye ni pop.
Not ice pop, not ice pop.
Ice cream.
Ice cream.
Yeah.
Si ni hiyo tu, si it's the same tu.
Ice.
Si ni maziwa inatengenezanga.
Oh.
Si ni the same one inakuwa kwa super ndani ya tu can.
Cream. Inawipiwa.
Noma sana.
Hebu
Sasa
Haya.
tuambie ile unaona ile story ya Morara previously in Vampire Diaries.
ni Ah, on Vampire Diaries.
Nataka 1.2 million ya kununua sound.
Tumpe time tuone kwenye anaelekea juu.
Lakini ni ukweli a good system ya kuaddress wasee huwaga hivyo.
Yeah.
But sasa imekuwa must.
No, but
Hii imeanza kuwa
Maybe anataka to be heard.
Na
Lakini
must wetu sasa.
ashapata kuna wale wako
ashapata.
isha nini?
Yes, watu wako willing kutoa, it's okay. But
Okay,
And by the way,
sasa
but unajua shida ya hii nchi yetu.
hatujui who is nani ako sawa, ukweli ama uongo.
Morara ako genuine, Morara ako genuine.
Morara said
Ah, si hivyo. Yes, watu huwa wana come up wako genuine. But after some time, a few months hapo after amerelax, either disappear
ata disappear.
Inakuwa biashara.
ama ageuzwe awe hii side ingine.
Si alishindwa kuingia Mrema?
Sasa
Okay, cheki, kuna time yeye mwenyewe alisema alikuwa ameongea na the president. President akamwambia, "Come nikupee job. The government is big." Si ndio? So mi hata ningeulizwa, si alikataa? Alikataa, alisema, "Ah, I will let me do my own job." So vile huyo jamaa ana grow sahii, hata ukiangalia Morara the Kebaso we knew that time si yeye sahii. So ningeulizwa huyo jamaa sasa unajua mi ni Gen Z mmoja. Ningekuja pamoja huyo jamaa tu tumfanye leader. Like anything that inaendelea huko juu, Morara anatuambia even if hata kama si Gen Z.
Aya, na sasa swali ni hii, na akifika hapo alafu ageuke.
Because that's the problem. That's the biggest problem.
Juu hiyo ndio shida tunakuwa nayo.
Kwani kuna politician na makanisa si
Tunachagua government yetu.
Shida ni kutrust nini politicians.
wote huko watu si.
Hii jamaa ni politician.
Shida ni kututumia.
Shida hata si okay, yes.
Kutumiwa.
Wanatutumia ile like venye umesema nyinyi Gen Z mumweke awaambie, si ndio?
Yeah.
Sasa ikue yeye anafanya vitu zake kando against nyinyi. Umeshika like akiongea huko na wakubwa anaongea vitu tofauti. Then anakuja anaambia
Akikuja hapa anapea story tofauti.
Ana deliver a different.
Kenya tumeishi kutumiwa, tunakubali tu, bora asitutumie sana.
Ati asitutumie sana.
Juu hadi hawa politician wengine wote, si kuna wale wanaambia leo tutokee tutupe mawe.
Ah, yeah.
Watatokea. Wanatumia ule na yeye anapewa pesa zake, anawaambia waambie warudi. Kesho anawaambia msitokee tena. Huyu mtu aliacha kazi yake ametokea ametupa mawe.
But there was a time tulikuwa tunalipwa, kuna time tulikuwa tunalipwa na politicians tutoke to protest.
Hajasaidika, tutatumika tu.
Kia.
Na ni watu walisema yes.
So with him sahii ndio anaanza. Tumpe time tuone vile ataenda.
Ujamaa.
If 2 3, okay, 2 3 years bado aim ni hiyo hiyo. Aya.
Yes, ni nyingi.
Nini?
Pea one year tu.
Tumpatie hii mwaka ishe.
Hapana, mbona mnaenda mbali?
Pea one year, 2 3 years ni nyingi. Hata 6 months inafaa ikuwe 6
Ni nyingi.
Ujamaa mi hata nikiona 2027 election, ujamaa vie for president.
months uone venye yako.
Si ndio miaka imetosha kila kitu hapo sawa.
Yeah, ujamaa ako sawa.
Tunampea vibaya sana.
Vile tulisema kama ume past 45 years na bado uko kwa government office, wewe toka enda.
Na wenye tayari washakuwa living dead huko.
Ai ai, si tunawatoa.
Aje si Raila anaenda
Acha
Toa.
kunini?
niwaambie kwa nini hiyo point ya Chalo iko valid. We need a new set of
Yeah.
Yeah.
leaders, wale si old generation.
Yeah. Si mtu tumezoea kusikia
Kwa nini? Unaona the current CS for tourism, Rebecca Miano. Huyo mama anashinda ametravel kila mahali. Umeona zile picha na post kaile ya kushika KICC hivi.
Yeah.
As in, hiyo ni old school mentality.
kitambo.
Ukiangalia wase wa Rwanda, yule minister wa tourism ni mdemu.
Yeah.
Ye vitu ana make policies zile zina attract wafanyi nini watu wakuje.
Yeah.
Ukiangalia Arsenal jazi yao imeandikwa aje?
Kutoka nje.
Visit Rwanda.
Visit Rwanda.
Yeah.
Kenya na Rwanda inatoshana na Nairobi, boss. Like no, it could be bigger.
We need new
Kenya haina team.
Like unaget?
ideas, fresh ideas.
Yeah. Like
Tuanze kufanya sponsorship. Lupita hajaifanya shit yoyote kutu advertise. Anaenda Tanzania, anaenda Kilimanjaro. Kwa nini? Huo ni star yetu.
But ako anatoka outside.
Unaona?
Hata asemangi ni Mkenya,
Like what I mean?
Kenya isapota
Point, no.
anasemanga ni Mexican.
watu.
She is half Mexican.
Si ndio? Lakini kwa nini?
Point ni moja, ni kwa sababu sisi ndio hatuja
Na hiyo kala yote
Anyang' Nyong'o.
identify na yeye.
tulikataa kubody shame.
Same to serious, Kenya wanatakaga tu Uwe ufail in life.
Na mbona walileta Naomi Campbell wakamwache?
That is what I wanted to say. Kwa nini unachukua Naomi Campbell who is na tuko na Lupita?
And we have Lupita Nyong'o.
Unaget? Si hata Lupita, tuko na wasee wengine wameitizo.
Kuna wengi.
Hata ule
Akina
Ati Lupita ni Mexican.
boy, ule guy anaitwa nani?
Eh, alizaliwa huko.
Eh.
Okay.
But hivyo ndo natry kumean like hata Uganda sasa wako 202 203 watatupita.
Babake ni gavana.
I'm very sure.
Imagine.
Ile like
The way.
Si Uganda.
unajua kuna ile
Wanasema ni ball ya sasa inachezwa wapi wewe?
Ethiopia.
Si inachezwa Uganda.
Uganda.
Uganda boss.
Ati Kenya hatuna uwanja.
Hatuna uwanja.
bro, like unajua aje? Unajua hata home kwenu kuna vile mzee
Eh.
Na bado wana draw Jeru FC.
ni the head of the house. But ni mzee. Mzee atasema like hata juzi tumekuwa hapo tukibishana na mzee kidogo about politics kidogo. Mzee anasema for me kuanzia 20 last election ilikuwa 2022. This is my last election. Siwezi vote tena. I'm tired of this. Since nikiwa nipate ID nimekuwa nikivote watu wenye sijaifaidika. And then nikakuja nikamwambia, wewe ni mzee wa hii nyumba, si ndio? Sisi ndo tunakupea ideas, wewe unafanya. Because you are responsible for that. But wewe huwezi tupea idea, sisi tufanye. Tutasikiza and then tutasikiza and then sisi ndo tutakupea feedback.
Hiyo ni role.
The same thing sana tukamwambia, unaona hivyo usha agree hivyo.
Eh.
The same thing tuondoe hii the generation hiyo wazee wenye tumezoea kusikia,
Eh. Au wazee watoke.
Hii Kenya
tulete sisi young idea,
Tulete new faces.
inahitaji
young generation tupea wazee ideas wakiwa already retired, like
Wakiwa wametoka.
wase wakijionea
outside there, acha watu nini, watu advice wakiwa nje,
Watu wakiwa nje.
Wakiwa nje.
si hapa.
revolution.
Yeah,
Me I'm telling you tungekuwa mbele sana.
Kenya inahitaji revolution.
hata liberation
Yeah.
Huyu mama anashinda na travel.
na
Mazi unaangalia we are supposed so yeye kusafiri na kupiga picha na wanyama na nini nini mara twiga sijui how is that going to attract tourism ama tourists kukuja Kenya?
nothing. By the way, mi hata ningeulizwa like hii shit yote tuifanye kama side Gen Z. Hata si Gen Z peke yake. Kukiweza like ati prezo ni mtu kama Morara. Because for me kama ata vie for president, mi nampea. And then deputy kukue mdem ama hata kukue tu jamaa but a Gen Z. And then the
Tuseme hata Faith akuwe deputy. Unajua Faith yule wa LSK
Fede Katoto.
LSK.
Oh, LSK.
Law Society of Kenya.
And then like hivyo procedure tukiangalia hivyo hakuna mtu ako past 45 years.
Ehe.
Tutakuwa I will be in a better position. Hata hapa hivi tu hapa kwa the MCAs, the governor, the whatever, hakuna hiyo aged.
Nakwambia tukiwa
Alafu unaona hizi viti za huku chini, tupee mtu wetu, si mtu wa nje anajileta
na iwe mtu yetu.
Like
aonge, mtu wa hapa.
tunafanya kama ile kitu ya ni Rwanda, the umushirikiano.
Ilikuwa Rwanda ama Tanzania?
Rwanda ama Tanzania, umushirikiano. Like you are a MCA. Tume uko kwa seat for like 3 years, imebaki 1 year. Keti hapa, umefanya nini?
Oh, eh.
Haya, mpaka hapo uko na miaka 3, umefanya nini? Hakuna kitu umefanya, geuka. Kila mtu mwenye alikuvotia anaenda. 3 anaenda. Hivyo like ama kama si hivyo, si hakuna shit umefanya.
Hai.
Saa hizo tu tunaku impeach. Tunaweka mse tunajua okay like time election, heri turudi huko nyuma. Tunawapanga hapo laini. Nani anajua huyu? Hakuna, kaa pale. Nani anajua huyu? Kaa pale. Nani anajua huyu? Tunamjua atafanya kazi, mnajua kwa mama yake.
Hata si hivyo, scandals amefanya.
Yeah. Hawezi kuwa ni wewe unatufinyia huku.
Acha niwaambie, unaona tuseme mtu kaa Lucy for
Eh. Eh.
Yeah.
instance, hii town yetu udem ako overqualified kukuwa MCA.
Anaijua vizuri.
Yeah, sure.
Unaona?
Yeah.
Lakini unakuta yeye aseme anataka kuvai kitu, vita ya kwanza inakuwa vijana hata wenyewe wanaanza kusikia wivu ama wanaanza
Yeah.
Eh.
kupigana.
Ati atatoka
We are the men.
Hiyo ni shida.
aende.
Yeah.
Unaget?
Alafu usikie wazee na hao wanakuambia huwezi ingia kwa hii kiti, we ni mtoto ya kwanza, ya pili hauna
Atuache. Huyu ni mtoto.
Hauna wanaanza stori za upuzi.
familia.
Like hatujai to hiyo illiteracy ya
Like hauna sasa hiyo ndio tunataka tutoe
Yeah. Hiyo
culture, like the
hiyo, hii ndio
itoke,
culture.
generation.
exactly.
Culture hadi yeah, like unaona
Nayo watakuja wamuulize uko na nini ya kupea kijiji.
Sasa
culture ilikuwaga culture zote. Hakuna woman anaweza lead. So like bado hiyo kitu iko.
Ehe, sikia.
Kuna huyu LD, ni LD ama ni Bomet?
iko kwa wazee.
Anaitwa Toto, the girl. Alikuwa anafanya campaign na motorbikes. Sahi.
Yeye ndiye kusema.
Hata ananunulia bwana nini?
Si ndio? Si bwanake ndio alikuwa anasanya wase wake wa nduthi, anamwambia tuende tuchape kampeni ya mama.
No, kuna bwana saa hii mwenye alimpatiaga ball, si ndiye alinunulia gari, si yule jamaa wake alipiga naye kampeni huko chini.
Oh, kuna mwingine.
Walai.
Alipanda.
Huo ako kanono mwenye yuko naye saa hii, si yule mwenye alisafa naye.
Tikanono.
Mama mzazi.
Mimi najua sasa ya Bomet juu mwenye alikuwa na vaina toto hivi ni classmate wangu. Anaitwa Stacy Chepkemoi, alisoma naye huko.
Oh.
Alikuwa na vai huko.
Okay, like nilikuwa nataka kusema Anza hapo from scratch. Utafika place hiyo kitu itakubali. Mimi sema leader ni mtu anakuwaga appointed hivi. Wewe ni leader.
True.
Mimi okay, me I'm very sure. Mimi nikikuwa leader, ai, mimi
Tatesa watu.
si kutesa tu. Yes, nitafanya development, yes, like niwaonyeshe nimefanya. But kuna vitu nitakuwa na take advantage because I'm a leader. Vitu sasa mimi na lack, singetaka kesho mtoi wangu akuje ya lack.
Sasa hiyo ndio
Ah, true.
So yeah,
shida yake.
Nayo tena
na kinajibenefit.
Hiyo ndio sasa tuko.
Kenya inakuwa bado na hii upuzi.
Sasa sikia, unaona kwa nini tunasema hiyo ndio shida ya Wakenya? Watu wanaangalia generations zile zinakuja after.
Zile zinakam, yeah.
Unaona ka hii deal ya Adani. We imagine Rwanda ni kadogo na sisi hii kazi tunaweza raise $2 billion na tufanyie hiyo kazi ya JKIA.
Shughuli. Yeah.
Hiyo ni engineers estimate. $2 billion. Kwa nini tusiraise hiyo $2 billion tuifanyie kazi? Tunataka kujiweka enslavement, tuite watu wengine wakuja wakae 30 years.
That
Wawe wanamiliki, wanaweza change policy, wanaweza hire, wanaweza fire. Drugs zinaweza pita juu ya polisi zao, huwezi jua, walete security yao.
zawe
Niliona pia
Because leaders wana try ku benefit. Wao walishapewa kati yako, ukajua mi generation zangu hata kwa hiyo 30 years I'm sorted.
ziko sawa. Ah.
Murkomen sahii tuseme yeye ndiye alikata hizo, ndio alikuwa part of it. Let's say sahii ako ngapi, age ngapi? 40 something for instance.
Murkomen 53,
I'm just
50, ashafika 50.
54. 53.
tuseme tu hata ako hivi. Unajua labda hizi fika hiyo 80 years, but ako sure mtoi wake ata benefit from ile deal alikata akiwa minister.
Oh, Yeah.
Yeah, sure.
So unaona yeye atakitolewa gava, ile deal ako tu sawa.
Hana stress.
Alafu mi ushtuka saa zingine, I don't know ni watu kuniweka hivyo ama ni nini. Kuna mtu unaona akitaka anything about politics za Laikipia, pia yeye ni Laikipian pia, but akitaka ni young youth, but akitaka anything to know about politics, mi siko exposed that in kwa cameras daily I talk about politics. Like hata mi si hiyo fame, like utapata atakuja hapa aniulize, "Chalo, what about," aniulize something, nimwambie I have an idea, namwambia hivi na hivi na hivi. Like akiwa na issue atakam. Hiyo kitu huwa inafanya na feel like tukiweza pewa hiyo position ya tukuwe na position pale kwa gava, mi nikiwa na idea naweza iplace pale, because by the way me I fear nothing.
Unamwendea.
Like, but kuna msee anaweza kuja aniambie shit, aniambie, "Chalo, nataka ufanye kitu fulani hivi hivi hivi, fanya." I'll do it. Though nimeifikiria nikaona ina make sense. Mi sikuna shit, siogopi.
4 minutes ish.
Yeah.
Ehe.
Hey,
Last comment, Ken. Menyamaza sana. Mkiwa na Lucy.
Yeah, hapana, ni hiyo story ya Adani ndio imenipia mshtuko wa moyo.
Lucia amenyamaza juu ni kiongozi.
Ya 30 years.
30 years bana we.
Na ni pesa tunaweza raise tutengeneze. Wajua kwa nini mimi hata nilikasirika juu ile kampuni niko nayo mimi kama employer wangu ndio initially walikuwa wanafanya hiyo kitu na Greenfield na Wanjigi.
Yeah.
Unaona? Hiyo ilikuwa project yetu, lakini deal yetu ilikuwa tutengenezee Wakenya tuwapatie. But kuna msenge fulani aliketi mahali akasema hiyo deal tunataka kukulia juu wale wale deal akina Wanjigi iliishanga, walikata hiyo deal na wakatulipa juu ya kukata hiyo deal. Sasa hiyo wakataka deal yenye ita last 30 years, si ati tutengeneze tuwapatie vile watu kutengeneza barabara, ati tutengeneze na mkae hapo. Sio ni enslavement bana.
Oh, sana.
Alafu bado anataka kuchukua Kenya Railways.
Yeye Adani
But unajua
tena
Railways tena.
previously ilikuwa kwa nini? Ilikuwa ya mzungu pia. Kenya Railways ikaenda kwa loss kubwa sana, hata haijaipatikana loss kaa hiyo.
And then mi ningeulizwa like
Ni nini baya nao viongozi lakini?
si hivyo, that's why nimesema hiyo kuna hiyo nini ya ulafi fulani.
Ngapi, eh?
You see, like okay, nikupatie, alikuwa mpatiwa 500 million. 500 million, hebu kuwa mwizi kabisa, kuwa ule mwizi kabisa. Kuwa mwizi unaweza iba ngapi? Kuwa mwizi. Kwa 500 million.
Uko umenipatia 500 million ya
Development tu kwa ward yani yako.
Na uko na chance ya kuiba.
Yeah, si ako na chance, pesa ni uko nayo.
Iba mingi.
Iba yote 100.
nachukua 100.
Hiyo umekuwa mlafi sana. Hiyo umekuwa mlafi sana. Huyo aliiba 495 495 million.
Nne chukueni muendelee. Kwa serious.
Ilikuwa stories, ilikuwa hata gazetted. 495 million. 5 million ndio aliwekelea bursary na CDF.
Ndio ameacha. Oh shit. God.
Hii hata nini si mimi ningefanya hivyo, lakini hiyo 5 million singeweka kwa bursary, ningewanunulia chakula.
Na akipelekwa na huyo mtu akipelekwa pale koti
Hapana, mbona uchukue
Mchele.
atapigwa faini ya 10 million.
95%?
By the way, another thing bado, like unapata hiyo alikuwa anaitwa ni mkubwa kwa gava, sitamtaja. And then alikuwa ameiba what, 93, no, 193 billion na ilikuwa shughuli ya health. Ilikuwa last month hapo ama last month but one. Akaulizwa, "Where did the money go?"
Akasema, "I don't know."
Also don't know.
So don't know. Akaambiwa hii kesi itaenda mbele. Alifainiwa how much?
It was less.
1 million.
One, one.
Na do yenye ameiba.
Si anatoa tu kwa hiyo aliiba.
Anatoa tu kwa
Si ndio? Like hapa katikati tunaonyesha, like ni kuonyeshwa hata niibe aje.
Hakuna kitu mnanifanyia.
Ai.
Aha, Lucy.
Unaona kama hiyo travels za State House, za deputy president, ya president, yeye ameitisha 2 billion, it's there, yenye wameweka ati kwa State House ndio inatumia extra hiyo yote. Yaani kwa State House they're using 23 million per day.
A day.
Per day 23 million.
A day.
Unashangaa how many people are there, ni nini wanafanya hiyo yenye inahitaji 23 million, wakati nyinyi 5 million ya kupea watoto 5000 bursary,
Nini inafanyika?
Bursary.
like hata ni 10,000 kila mtu hivyo.
Yeah.
But this one 23 million, na unajua watu hawajapita hata 100.
Okay, acha niweke ile brain ya mtu mwenye ako State House. Mimi niko State House. Umesema 23 billion.
Million.
Million.
Million. Niko na press. Niko na Yeah.
Kila siku.
Niko na press. Si walipi daily, au nalipo monthly.
Unalipwa monthly.
So wewe unafikiria nakula nini as the president ama as the deputy president?
Na si president analipwa millions. Like we want to show the government is misusing money on irrelevant things.
Point anajaribu kusema.
Luxurious. Mimi naweza sema luxurious.
Hata si luxurious, irrelevant. Juu luxurious they have big hotels, wanaweza enda, wanaweza fanya hizo zote.
Sure.
Ama akitengeneza hata hiyo Kenya Airways, watumiange hizo ndege. Hata they have their own. Lakini unapata they are using on irrelevant, hata si irrelevant, they are taking money.
Unajua niliona every politician ako na pesa ya entertainment.
Wanajiwekea kwa mfuko. Sikia.
Entertainment ama unahesabu ya fiber.
Pesa, serikali ndio iko na pesa mingi sana.
Mimi nauliza,
Ako na ya fiber na ni more than 200,000 yenye wangeweka free fiber kwa kila mahali, tuone hiyo
Kwa kila mtu kila mtu
Tutumie wote.
kwa mwezi unatumiaje?
unaona, kwa hiyo point ya Lucy, mimi nataka niwaulize swali.
Tutumie wote.
Tuseme kwa hii ward yenu, mna prefer MCA awe ana hire contractor kuja ajengange barabara from nje, ama anunuange machine za kutengeneza barabara aekange huku akiajiri vijana wa huku? Mna prefer gani?
Alete vijana huku.
Alete vijana.
Alete machine vijana wa
Machines
Anunue machines.
huku.
ya
That is what I thought. So unaona ka State House wanashinda wamepata na tenda ya sijui kuhire tent nini nini. Mbona state ilimit? Unajua shida tuko na tourist president. Anapenda kusafiri. President kwa mwezi anaweza enda mahali once and at Kenya, unaget?
sana. Yeah.
County moja.
Yeah.
Ile tent inunuliwe na state labda tent tatu.
Yeah.
Na iwe kuna watu wanafanya hiyo kazi. Sio ni cheaper kuliko kuhire out every week.
Yeah. Tent.
Jamaa anaendanga mahali. Wewe uliona tent ilikuwa hii town yetu?
Anachukua tent.
Hiyo tent kuipitch hivyo, jua tu milioni 5 zimeenda.
Yeah. Yeah.
Imepotelea.
Kuna hii
Kwa nini tusinunue hiyo tent si 5 million?
yeah. Kuna and then tukishaba hiyo tent kuna tunatafuta our own people wenye watakuwa kufanya hiyo job.
Si ndio?
Exactly.
Haya.
Na wako kwa payroll ya gava.
Yeah. Kuna hii nilikuwa nimeona
Wastage.
bado ni ya politicians. Ilikuwa imewekwa aje? Ilikuwa nimesahau. Ile na bado ni politics bado. Ilikuwa imeplotiwa aje? Sasa hivyo vile umesema, si anunue machines and then huku kuna vijana wengi very idle.
Exactly.
Si ndio?
Hata si idea, wako na hiyo knowledge ya kuoperate hizi machine.
Wako na knowledge.
Hizo machines, si ndio?
Wengine wameenda NYS,
Plant
Yeah,
plant
operators, ndio.
hizo
operators ni wengi.
Ni wengi sana.
So, lakini unakuta jamaa hataki kufanya hivyo. Yeye afadhali ana hire contractor wakulie.
and then ako na brother, ako na kampuni ya hizo operators, hizo machines.
By the way, si hapo hivi Ruro kulikuwa na hizo nini? Hizo makatapila ziliendaga wapi?
But zilienda wapi?
Ai.
Sisi ilikuwa kwa jina ya huyo msenge huyo.
Oh God.
Si ndio?
Hai.
Na zikaenda hivyo.
Hai.
Hukuona refurbishment ya nini?
Achana na hiyo. Si hapo kando kulikuwa na petrol station. Tule tudogo tudogo tulienda wapi?
Refurbishment ya ofisi, ya hizo ofisi unapata refurbishment ni kama ni millions.
Ilikuwaje?
Like kuna refurbish nini na milioni?
Nini? Hii hall inaitwa aje? Social hall. Ilikuwa 6M. A project that is completed. 6M.
Na ni nyumba
Renovation.
Na hamna social hall.
amepata hapo. Na ni nyumba
Renovation.
Yes.
amepata hapo.
Na haijachange hata the size.
Na hamna.
Iko tu vile ilikuwa.
Hata si hivyo, hakuna, si ni ofisi. Sasa hizi ni ofisi za finance.
Si sasa si ni hiyo finance ndio wanafanya hivyo.
Mama mzazi.
6M unajua ni nyumba ya hiyo ni kani 4 bedroom ile kubwa sana.
Bana.
Na ni mpya.
6M.
Hiyo ni mpya from the scratch.
Si ati ni kitu unabadilishia ndani.
From scratch.
Hiyo from scratch. Na ni umejenga kwa feet by 100 pia umenunua hiyo 6M.
Na umenunua shamba.
Na hiyo 6M kwa hii town yetu.
Mi husema ndo gava ikuwe na development for like some years to come, lazima mtu ajicommit, like I don't have to steal for me to be in a better position. Like nafa niko hapa jua wase wameni trust, but sasa hiyo brain kuweka kwa politician very hard.
Kuna kitu inaitwa social contract na politician ya kwamba you are directly answerable to us, na tu hiyo social contract inafaa kuwe na nguvu kushinda IEBC.
Yeah.
Unaona sasa kuimpeach MP ni process, masignature mingi.
Lazima ukae 3 years
Yeah.
Hiyo social contract inafaa iwe hii ina
kwanza ndio wafanye.
Ni kitu ya dakika.
supersede IEBC. Tukikataa tunakuambia toka, you have meet the obligation. Unatupatia manifesto zako kama nyinyi mko watatu, tunaangalia tunasema, ah, Lucy, you are our next MCA for instance.
Yeah.
Ukishindwa, si tuko na the next in line, huyo second runners up.
Yeah. Yeah.
Hata tunasave pesa ya election. Kuna social contract na people tunataka wa manage resources zetu. But we don't do that kwa nini?
Hey, mi naona kuna venye government, venye Fatu alisema ile last time, alikuwa anasema kwa government kuna vitu yenye si hatujui.
Nilikuwa nimeona
Pengine mi naenda na ile notion yenye mi nitakuja nisaidie wasee,
Ni ukweli.
Nisaidie, but ukifika huko
lakini kufika huko
ndio hiyo inapotea.
System, bro.
Unafika wanaenda poison.
Huko hapo unatuambia nikienda pale guys. Like for example tuseme kwa this group for me nipate hiyo shit.
Utawakumbuka.
Hiyo ni kweli.
Tuambia, ah guys, tusha make. Nimepata tusha make.
Ukifika huko
My guys, nikifika pale unapigana na Fatu. I'm like
hata si ati unageuka, si
anataka do.
alafu
ati wewe mwenyewe unageuka, wewe you are willing to change your area, but ukifika huko unapata watu wako hapo, watu wameishi hapo,
Hii ni do. Poison.
Wanakunini, ni kama anakubrainwash.
wanakuambia huko hatuko hivyo, hakuendi hivyo, relax.
Yeah.
nikakuja nikakuwa na thought ingine, nacheki pengine MCA ako answerable kwa governor, governor ako kwa sijui nani, hivyo hivyo. Unapata hata prezo mwenyewe pia hata yeye anasay kuna wasee wengine
Kuna wako juu yake.
Labda ye hata ye hana say.
hivyo.
Financiers wale walimpatianga hiyo pesa ya kukampeni, lazima FG
Kuna maadvisors.
Hii ni
amenipatia pesa,
Advisors pia
more than Kenya.
lazima apate tenda ya kujenga nyumba. Hata kama mtaki nyumba, mtajenga nyumba.
mtajenga.
Mwenye alipatia do anauza chuma. Ni wapi?
Bas. Kia.
Huku patanga wala watu wanasapotiwa, unapata Raila anasapotiwa na Russia.
Yani wasee tuko kwa loop ingine yenye hata
Yaani hao ndio
Yes.
Kama kuna hii house levy yenye inakatwa kwa kila mtu sahi.
wanatengeneza vile maneno itakuwa.
Si hiyo scandal ilikuwa imekuwa ile ya Nairobi yenye ilikuwa almost complete. Mwenye kampuni ya simiti, mwenye kampuni ya hizo mawe, mwenye kampuni ya chuma, na hao workers wenye wanafanya walikuwa wametudanganya ati ni 100, was it 100 workers wenye ni casual. Hakukuwa na casual. Sasa ilikuja ikachipuka. Hawakuwa casual, ni wase wa mkono wa hiyo kampuni wa hizi za mawe, simiti.
Oh, ndio wanaenda hapo.
Yeah.
Yaani si casual, si vijana wa mtaa,
And yeah,
Nje. Ni watu wako job.
watu wa payroll ya kampuni fulani.
And then hiyo the whole thing, mse mwenye anaifund, mwenye simiti, mwenye chuma, mwenye mawe na mwenye hao workers ako kwa gava.
Oh.
So worker anafanya hii job akijua nalipo end month kama mtu wa kampuni ya simiti. So do za hao workers inagulwa.
As in, umeget hiyo? Anataka kwa kuwalipa double.
Yeah.
Kuwalipa mara mbili.
Yeah.
Juu wewe unapata tu salary yako lakini imehamishwa huko, mnakuja kufanya huko.
Huku damn.
So
Nilikuwa nasikia hata
It's sad.
hii pesa yako unajua, by the way, hiyo pesa ya kujenga hiyo facility iko na funding hata kulipa watu. Inamaanisha huyu mtu anakula hiyo.
Yeah.
Ndio anawalipa na ile pesa ya kampuni ya
Unajua sasa hadi sasa job zote kama una connection hadi mjengo nilisikia ni kujuana.
Sasa ni kujuana.
Ni kujua everything hadi wera ya shake ni kujuana.
Hata shamba.
Ai.
Damn.
Hata kuchuna tomato.
Nyanya
Nyanya ya Kwa lori pale.
Hata hiyo nilisikia ni kujuana.
Like ati unataka mjengo? We nani? Asitukujui. Ken. Daily base.
Unaona kama uko Inda, ukienda kubeba zile unga zinabebwa na bill kama lori imekuja.
Yeah.
Huwa kwanza unaandikwa jina, unatoa ID, jamaa wako hapo anaangalia soja na kuruhusu. Kuna pesa ya soja na kuna mwenye amechukua ID zenu.
Yeah.
So hiyo ID ya kurudishi mpaka hiyo jioni mkipigwa tuseme punch. Unampatia roabe na bado hiyo roabe unaenda kulipa yule madha ulikula chakula jua ilikuonyesha, waambia mkimaliza mnaenda kula pale, huyo mama naye mnampatia.
Anamoja su ama so.
Yani na soja ndo awaruhusu kesho pia mnampatia 50 kila mmoja.
Mnamlipa. Urudi.
Fuck.
Damn. Yani
Like kila mtu ako busy, like hata kama ni kampuni kila mtu ako busy like.
it's sad kwenye tumefikia at this point, ni mtu kung'ang'ana kivyake. So ladies and gentlemen, we've come to the end of our show. Nani ako na last say?
Lucy amenyamaza.
Lucy ametulia.
Ana like, subscribe, follow LegacyTV WW.
Form. Na comment ni muhimu hapo chini. And share with your friends.
Bado sijapata mama.
Share, share.
Yeah.
Watakuja.
So until next time, See you.
Sitaki.
Bye bye.
Love siku zote.
Ken, ambia watu bye bye.
Bye bye.
Bye bye.
LegacyTV.
Amazing content.